Palima Executive Lodge, masafi ya malazi, vyumba vyenye usafi, usalama wa vitu vyako, breakfast, chakula, internet. Tupo Ikungi mjini, fika uhudumiwe.
Watumishi wa Chama cha Mapinduzi na Serikali wametakiwa kuwa na nidhamu kwa viongozi wengine ili kujijengea heshima ya leo kazini na kesho mtaani pale watakapofanikiwa kustaafu. Haya yamesemwa leo Januari 22, 2022 na Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Singida ndugu Alhaji Juma Kilimba baada ya kumnyooshea kidole Mkurugenzi wa Manispaa Singida ndugu Zefrini Lubuva ambaye amelalamikiwa kutoheshimu viongozi wa serikali na chama ikiwemo wakuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, hivyo kitendo ambacho kimepelekea mwenyekiti huyo kukaripia tabia hiyo wakati wa kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoani humo. Amewataka viongozi wa chama kufuatilia miradi ya serikali inayotekelezwa katika maeneo yao.
Ni lazima tutasema, na kama atashindwa na tutamtoa Singida. Sio mimi niwaambie, tuna tatizo moja, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Manispaa ya Singida kuna mtu anaitwa Municipal Director. Mlimsikia mliokuja hapa, alikuja waziri alimsema hapa, lakini kijana yule hajajirekebisha tabia, na nasikitika kusema hilo. Na bahati nzuri nilikuwa na wewe kwenye kikao juzi, tuliambatana na tulikwenda kwenye manispaa ya Singida kutembelea miradi, na ulisikia mkuu wa wilaya alivyokuwa mkali baada ya kumkuta hayupo kwenye eneo la mradi. Lakini kana kwamba haitoshi, tuliondoka tukarudi ofisini, tulifanya kikao mimi na wewe pamoja na DC. Tufanyeje? Nikasikia alikuwa ofisini, aliposikia tunakwenda ofisini akakimbia, akatoka ofisini. Na leo amemtuma mwakilishi wake. Umemwacha kwa sababu ni mtu wako. Na mimi nataka kusema wakati mwingine nitakapopita, na nasema hata nakuagiza mwenyekiti wa wilaya, kama una kazi unafanya hujamuona municipal director, usifanye kazi yote, kwa sababu kama kuna mtu ana mbawa zaidi ya CCM, nataka niwaambie atapambana na CCM, na nawaambia na atapambana na mimi. Nawahakikishia hakuna mahala ninaposhindwa. Na bahati nzuri vyombo vinasema hatufanyi kwa sababu ya chuki, wala hatuna shida kwamba tunajua wewe umetoka wapi, hatuna shida. Hivi mnamjua Mahenge katoka wapi? Mnamjua Mwaluko kwa sababu mnamjua kwa sababu ni wa Manyoni, lakini mnamjua kamanda mshauri wa mgambo anatoka wapi? Mnamjua mtu wa uhamiaji anatoka wapi? Hatuna kosa naye, akifanya kazi zetu vizuri tunaenda naye vizuri. Sasa niwaambie leo mjue halmashauri ya mkoa, nataka nikwambie mtu huyu anadharau mkuu wa mkoa, anamdharau rasi. Rasi ameshanilalamikia, tumeshakaa, anaitwa vikao vya rasi hahudhurii. Anadharau watu wote eti kwa sababu ya mtoto wa fulani. Mbona mkurugenzi wa Ikungi ni mtu anajulikana, anatoka kwenye ukoo unaojulikana. Ushamuona ana maringo na mtu? Au ulishawahi kuona anajitambulisha mimi natoka sehemu fulani? Sasa nakwambieni, nataka niwaambie, hii ndio CCM, sawa? Na amewekwa kwa mamlaka tunayokuja nayo, aliwekwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ndio sisi tunayemsaidia hii kazi. Hatuwezi kuvumilia watendaji ambao hawana nidhamu. Hatuwezi kuvumilia watendaji wasio na nidhamu. Katika mkoa huu wa Singida hatutamvumilia mtendaji asiyo na nidhamu. Hilo nasema kwa nukta kubwa, mkuu wa mkoa, na nimekuja kuzungumzia katika jengo hili la mkoa, na wala asifikiri atakwenda wakasikia sikia viongozi wangu wanasema sema akasema wanamteta. Hatumuogopi hata tone. Na bahati nzuri mimi niwaambie, tulifanya huruma tu, alikuwa atolewe mapema. Uongo hatukukaa hapo tukafanya na mkuu wa mkoa, tulikaa hapo. Baadaye waziri akafanya tu ule utaratibu wa heshima. Sasa hii hatuwezi kukubali, na nimeamua niliseme hili kwa sababu ya tabia anayoionyesha. Unapomdharau mkuu wa mkoa, Maana unamdharau mkuu wa wilaya, unategemea nini? Yaani wewe mkuu wa wilaya ambaye ndio muhimili yuko pale anayeziangalia hizi halmashauri, unamdharau. Hutaki kumsikiliza. Hivi utamsikiliza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya? Utamsikiliza katibu wa wilaya? Sasa sisi ndio tuliowapa kazi. Tunaelewana? Basi na sisi kutembea mchana usiku, kulala, kuomba kura, kudhalilishwa, leo msingekuwa maofisini hata kidogo.
Balima Executive Lodge, masafi ya malazi, vyumba vyenye usafi, usalama wa vitu vyako, breakfast, chakula, internet. Tupo Ikonge mjini, fika uhudumiwe.
Hii ni Bazo TV. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata matukio yote.